Kenya, maandamano bado Kenya yamepamba moto na leo bado wanaandamana. Mpoki Buya.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe.
Naam. Vipi upo Kenya au ushatoka?
Bado nipo Kenya, bado nipo Kenya, sijawahi kutoka Kenya tangu maandamano haya yaanze mwaka huu, kwa sababu taarifa za maandamano haya yanayoendelea sasa hivi yalipangwa tangu mwezi wa pili, mwisho wa siku yakaja kutekelezwa mwishoni kabisa, lakini bado nipo Kenya nikiangalia Wakenya wanataka nini, lakini nimegundua kwamba Wakenya wanataka mabadiliko.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hamna kitu kingine ambacho wanakihitaji ndugu zetu wa Kenya hawa zaidi ya mabadiliko, kwa sababu ukiangalia tulishazungumza na ya kuzungumza kwamba tukasawaonya viongozi mbalimbali kwamba wakati mwingine, ndugu yangu Mwakilembe, hii tunafahamu kukopakopa hii, kama nchi unakopakopa unakopakopa tu, mwisho wa siku mpaka inafika hatua unashindwa sasa kukopesheka.
Mm.
Unaposhindwa kukopesheka, unaenda kukopa tena sehemu nyingine. Unakumbuka Kenya, sijajua kama taarifa hizi ni za kweli, nasikia wanadaiwa pesa nyingi sana, combine ni kama bilioni 61 hivi kama sikosei, bilioni 61, 78, bilioni 78.
Mm.
Na ninaposema bilioni 78, kwa wale ambao wanafahamu kiundani zaidi watanirekebisha, nazungumzia bilioni 78 dola za Kimarekani.
Mm.
Sizungumzii pesa ya Kitanzania, nazungumzia dola za Kimarekani bilioni 78.
Mm.
Ndio pesa ambayo serikali ya Kenya wanadaiwa.
Mhm.
Na pia vile vile kipindi cha COVID-19 mwaka 2019, utakumbuka Isaya Benson Mwakilembe, kipindi sisi wengine huku tunahangaika na lockdown, serikali ya Kenya ilikopa pesa nyingi sana ili kuweza kuwahudumia wananchi wake, kuwalipa mishahara, si umeme bure, si maji bure, shule zikafungwa kwa kipindi kirefu karibia mwaka mzima, mambo yakawa hayaendi. Lakini mwisho wa siku hawakujua kwamba kinachofuata ni kwamba historia ya tabia kujirudia, na kwa sababu historia ya tabia kujirudia, na historia haiwezi kuacha kujirudia mpaka pale ambapo utakapokuwa umejifunza kupitia historia.
Mm.
Ndicho ambacho Wakenya wanachokipitia kwa sasa hivi, ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe. Sasa pesa zote hizo bilioni 78 nyie Wakenya mlikuwa mnazipeleka wapi? Sababu tuwaulize Wakenya, kwa pesa zote hizo bilioni 78 walikuwa dola za Kimarekani walikuwa wanakopa wanazipeleka wapi? Na achana na hiyo tu, bado Mchina na wadai pale ile pesa nyingi sana. Bala si yale ma flyover, si ma fly nini unayoyaona kule, au mafly masima nini, matreni sio masafa marefu, matreni yenyewe sio masafa sio marefu tena ni mafupi.
Mm.
Mambo yamekuwa mengi, yote ile ni mikopo, madaraja, miundombinu, railways, majumba ya serikali, si ni mikopo mitupu. Kwa sababu gani? Hela za serikali, kodi ya wananchi wanakula watu. Wako watu wamekaa tu sehemu fulani, wao kazi ya kula kodi za wananchi, wakiamini kwamba kuna mikopo, mikopo tutakopa tu, wanapiga hela tutakopa tu, tutakopa tu.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku mnafika sehemu kule mlikokopa milango inafungwa, kwa sababu kumbuka pia sasa hivi dunia inapitia changamoto kubwa sana.
Mm.
Nilikuwa naona taarifa kwamba jana kwamba eti vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha mikopo Tanzania, nini misaada kuchelewa Tanzania. Sasa nikajiuliza, kwani ni nchi ambayo inategemea misaada tu miaka yote? Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, ni kwamba wanatakiwa walipe pesa za watu, na hizo pesa mara nyingi Mwakilembe zinalipwa kwa dola, hazilipwi kwa Kenya ni shillings, Kenya ni shillings, si Tanzania ni shillings, si kwacha, si franka, si kwanza, si nini.
Mm.
Hizo ni local currency ambazo haziwezi kukompiti katika soko la dunia. Wamarekani wanataka wapelekee dola yao ile waliokukopesha, wapelekee ile ile, ile ile wapelekee ambayo ni dola.
Mm.
Tuna dola yenyewe Mwakilembe, kwani inapatikana sasa Mwakilembe? Dola yenyewe hakuna, hakuna dola Afrika nzima.
Ah. Hmm.
Hakuna dola duniani kote. Si mlijifanya nyie, oh, tuko upande wa Urusi. Nikawaambia jamani, hii dola mnaoipiga vita mtaweza kuitafuta kwa shida. Oh, acha dola kitu gani? Haya, mwisho tu kwamba dola sasa hivi Mwakilembe ni kwamba hakuna.
Ah.
Sio tu kwamba hakuna Kenya, dola hakuna karibia Afrika nzima. Dola imekuwa iko very, imekuwa adimu.
Mm.
Maana ni kwamba ili mfanye biashara mnahitaji dola.
Mhm.
Ili muagize magari yenu nje ya mashariki mnahitaji dola. Ili simu mnunue teknolojia mpya mnahitaji dola. Yaani kila kitu mnahitaji dola, sababu Marekani ameshatuasili tuko katika mfumo wa dollarization mpaka sasa hivi.
Mm.
Sasa mwisho wa siku Wakenya unapata wapi dola?
Mm. Mhm.
Unapata wapi la kulipa madeni? Na lile deni linalipwa kwa dola. Na Mwakilembe mpaka sasa ninavyokuambia katika mabenki yetu wapi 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 dola ni kwamba hakuna.
Mm.
Dola inatafutwa kwa udi na uvumba, dola inatafutwa kwa shida sana, kwa shida sana. Kosa kubwa alilofanya ndugu yetu William Ruto tangu ameingia madarakani akajiita hustler, hustler, hustler huko mtaani.
Hasa huko huko mtaani kwenu kwenye swala zima la uongozi hakuna mambo ya hasla. Ukifika pale unapewa utaratibu mwingine, unaanza moja uhasla huko ulikokuwa wewe na watu wako. Kwa mimi hasla unazijua shida, unazijua shida wewe. Ngoja uingie serikalini kuna shida kwenyewe.
Mm.
Akajisifa hasa anazijua shida. Mwisho wa siku ameingia sasa serikalini, amekutana na shida mwenyewe akawa shida vile vile. Alafu vile Mwakilembe, kinachowasulubu na kuhangaisha ndugu zetu wa Kenya, kwamba watu wale wale sio wa Kenya, nazungumzia serikali ya Kenya William Ruto ambayo iko madarakani hii, watu wale wale ambao wamesababisha matatizo.
Mm. Mm.
Kwa sababu kumbuka Ruto naye vile vile naye amekuwa ni muongo mkuu. Kumbe Ruto ni muongo kweli. Uongo uongo, alafu kumbe sio tu muongo, ndio pia na uwezo pia labda pengine kufikiri unakuwa ni mdogo. Unajua Mwakilembe, sisi ambao tuko huku nje ndio tunaona mambo mengi sana.
Mm.
Ukiwa hata mimi nikiwa pale Mwakilembe sio kashangaa nikabadilika. Mimi mwenyewe nilitaka nikabadilika nikawa tofauti.
Mm.
Huku nje watu wengi wanafanya harakati. Akifika pale juu anakuwa anaanza, oh jamani wa Kenya tulieni kwanza. Ameshapewa pepa, ameshapewa karatasi ni 1 2 3. Inabidi rudi kwa wananchi.
Mm.
Aliambiwa wewe ni hasa jamani, wananchi tulieni kwanza, tutarekebisha mdogo mdogo. Mdogo mdogo umetuambia wewe ni hasa, unatufahamu sisi wa machinga.
Mm.
Sasa kubwa kubwa ambayo ameifanya William Ruto kuwadanganya Wakenya. Hakuishia tu hapo, katika hatua akawaambia kwamba mtatatua matatizo yote. Mwisho wa siku ni kwamba wale wale ambao wamesababisha tatizo, wale wale ile baraza la mawaziri ambao kwamba ilivunja ile, tukasema basi jamaa amejitahidi kidogo, amepambana, ametumia akili kubwa, na hivyo anavyoenda kidogo labda huenda akawashawishi vijana wa Kenya, umeone.
Mm.
Kumbe hakuna. Wale wale ambao alikuwa amewateua kuwa mawaziri, akaja akawatengua, akawafukuza kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, si rushwa, si uongozi mbaya, uvivu, nini, kujilimbikizia mali, akaja akawafukuza. Alafu na wale wale aliokuwa amewafukuza kawarudisha tena wale wale katika yaani wewe huyu alikuwa ni waziri wa maji, kamtoa kwenye waziri wa maji, kamfanya kuwa waziri wa viwanda. Huyu alikuwa ni waziri, yaani kawabadilisha wale wale, anazungusha humo humo wale watu wale wale ambao wametengeneza tatizo.
Mm.
Ndio maana Mwakilembe una kauli inasema kwamba mtu aliyetengeneza tatizo hawezi kulitatua tatizo.
Mm.
Tunaelewa? Kitu kimoja ni kigumu, ndio mambo yale ambayo nilikuwa nakwambia kwamba Mwenyezi Mwakilembe ya kwamba Kenya kuna shida kubwa.
Mhm.
Sasa mwisho wa siku wa Kenya umeingia hata mtaani. Haya ndio wanasema ndio maandamano makubwa kuliko maandamano yote. Yaani makubwa kuliko maandamano yote ambayo yamewahi kutokea mbele ya Kenya.
Yaliyowahi kufanyika.
Haya ni makubwa ambayo yanafika leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Mm. Mm.
Kuchukua 2024 ukaijumlisha unapata 8. Maana yake ni 8 8 8.
Mm.
Ni wanataka mabadiliko makubwa wa Kenya. Hawataki ngonjera, hawataki. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, hicho ndicho ambacho kienda huko Kenya. Kwani ulikuwa unasemaje?
Ha, he, he. Mbona nimekwama sasa, niongee nini hata?
Maana yake ni kwamba ni hivi, sawa?
Eh, eh.
Vijana wa Kenya hawana imani na serikali ya Kenya. Yaani Ruto yeye pia anahangaika.
Sawa.
Ruto asihangaike. Alafu kuna kauli alizungumza ambayo viongozi, unajua midomo hii Mwakilembe, midomo wasemaga mara nyingi midomo yetu hii.
Mm.
Alisema kwamba yeye ndio kama hawamtaki, yaani aliongea kwa lugha ya hasira kidogo.
Mm.
Maana aliongea kama vile anaongea na familia yake.
Mhm.
Eti kama hamnitaki mimi kama rais wenu wa Kenya, nisubiri basi nimalize muda wangu 2027 ili sasa wakusubiri ili iweje? Wakusubirie wewe kama nani?
Mm.
Wakusubiri kwa jambo lipi la msingi ambao umelifanya kwa Wakenya? Kwa nini wakusubiri?
Mhm.
Eti kama basi mmenichoka, basi naomba mnisubiri mpaka niondoke madarakani mwaka 2027.
Mm.
Haya, yupo mjinga mmoja, samahani sio mjinga. Haya, yule nani Odinga, Raila Odinga.
Eh.
Tunajua Raila Odinga naye muda umeshaenda. Odinga naye muda umeshaenda, ameshakula vya kutosha, umri pia umeshaenda. Achana na haya mambo. Achana na haya mambo, ache kwa heshima kabisa, ili huenda hata baadaye hata aje ajengewe sanamu kwa mchango mkubwa ambao umeufanya katika demokrasia za Kenya. Awe mpole kidogo.
Mm.
Odinga akasema kwamba oh, jamani, achaneni na kampeni ya kwamba ya kumuondoa William Ruto, kwa sababu mkimuondoa Ruto mambo ni yale yale. Ni kweli mambo yatakuwa ni yale yale kwa sababu Wakenya si wale wale.
Mm.
Yaani miti inabadilika, lakini nyani ni wale wale. Lakini pia vijana hawataki wanasiasa waingie kwenye huu mchakato. Kwanza wana mpango wa kuanzisha chama chao wenyewe, hawa Gen Z. Wana mpango wa kuingia mpaka vijijini. Unajua vijijini watu hawajui kinachoendelea.
Ah.
Ni kama kule kwenu wewe nani Busokelo, si kule Busokelo, si Mwakaleli huko. Kule kwenu wewe wanajua chama ni kimoja tu. Chama ni kimoja, wazee wakiibuka na vikofia vyao vya CCM kwenda kupiga kwa hizi.
Eh.
Hawajui chama kingine, umeona?
Eh.
Sasa mavuguvugu haya wanasema hawataki wazee. Yaani wanasema hawataki wazee. Hii serikali yote ya William Ruto ni serikali ambao wamejaa wazee.
Eh.
Wamejaa wauni, wamejaa warushwa ambao ni wale wale ambao wametutengenezea haya matatizo. Tunawezaje tena kumwamini mtu ambaye ametengeneza matatizo, watu matatizo?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza wasema huyu jamaa ana akili ambazo sio timamu. Kwa hiyo haiwezekani mawaziri ambao umewatoa tena ukarudisha tena wale wale tena sehemu tofauti tofauti. Hoja ni kwamba maana yake ni nini?
Mhm.
Maana nini? Kwa hiyo wanahoji vitu vingi kwamba huu ni ujinga ambao unafanywa, na pia vile vile Kenya imepata pigo kubwa sana serikali, mahakama, bajeti ya mswada wa fedha uliokuwa unatakiwa uliopitishwa mwaka 2023/24, mahakama imepiga marufuku. Umeona? Imesema mswada huo pia una changamoto. Maana yake sasa William Ruto amepigwa mara mbili. Financial Bill Act 2024 imepigwa chini, kaivunja mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Sawa.
Mm. Mm.
Haya, Financial Bill ya 2023 ambayo ndio itakiwa ipitishwe pia, ambayo ndio kama vile imepigwa pia chini vile vile. Sio, kwa hiyo Financial Bill ya mwaka imepigwa chini, ngoja pia imepigwa chini. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika nchini Kenya. Maana ni uozo juu ya uozo, ni uozo mtupu. Sasa vijana wanasema kwamba wanataka waje waanzishe chama chao wenyewe.
Mm.
Chama chao wenyewe kabisa, chama cha vijana wa Gen Z, kizazi kipya. Haya mengine mengine haya nyie huko miaka 60, miaka 70, miaka 80, miaka si mingapi, nyie ondokeni. Wanataka kizazi kipya ambacho kitaenda mpaka mwaka 2040, 2050, kizazi kipya, new generation, sio hao ambao wameshakula, wameshavimbiwa, wana yaani maisha mazuri. Wao hawajui shida za Wakenya, hawajui mazuri ya Wakenya.
Mm.
Hawa ambao wako madarakani Makalembe hawajui shida, aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Unafahamu kauli eh?
Mm. Mm.
Naifahamu. Kwa hiyo sasa Mwakilembe, tatizo kubwa ndio hilo, na maanake ni kwamba leo sasa siku ya nane nane ni sikukuu ya nane nane, ni sikukuu ya wakulima.
Naifahamu.
Na leo sasa ndugu yako William Ruto, Samuel Ruto, huyu kiongozi wa Kenya ambaye anajiita hasla, lakini kwenye urais mnaga, unajua hasa kwanza, unajua hasa Mwakilembe ni maana yake ni nini? Maana ya hasla,
Si mtu kijana anaye haso mtaani.
kuhaso ni nini? Haki haso ni mtu ambaye anatumia mbinu yoyote ile ili mradi afanikishe malengo yake. Ameiba, amepora, amedhulumu, amefanya, huyo ndo anaitwa hasla.
Mhm.
Hasa mtu ambaye yeye alikuwa anataka kutumia mbinu yoyote ile ili mradi afanikishe malengo yake, huyo ndo hasla, huyo ndo William Ruto. Umeona? Hata mwisho wa siku walifikia Kenya ni wajinga. Sasa vijana leo hii nasikia leo pale Ikulu pale kuna sherehe kubwa inafanyika pale ya kuwaapisha baadhi ya viongozi ndani ya Kenya.
Mm.
Wanaapisha viongozi leo ndani ya Kenya leo hii ninavyozungumza na wewe.
Mhm.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vijana wa Kenya wanasema kwamba wanataka kwenda mpaka Ikulu pale wahakikishe kwamba hakuna mjinga hata mmoja anayeapishwa siku ya leo. Na hii ni kwamba ni Kenya kote Mwakilembe, watu ambao walikuwa hawana nauli wamepewa nauli, mabasi yamejitoa, watu wamesafirishwa kutoka Kenya maeneo tofauti tofauti, wanaingia ndani ya Nairobi.
Mm.
Ndani ya Nairobi hawaogopi kufa, hawaogopi kupigwa si mabomu. Wamesema kama Libya waliweza kumtoa Muammar Gaddafi. Sijua Gaddafi amewakosea nini wa Kenya. Gaddafi aliwakosea nini wa Kenya?
Mhm.
Nasema kama Libya iliweza kumtoa Muammar Gaddafi madarakani, na sisi hivyo hivyo tutapambana mpaka mwisho. Wanasema hivi tutaenda hivi hivi mpaka mwaka 2027, na mpango wao ni kwamba hii movement mwisho wa siku wanafuata taratibu, na wenyewe pia vile vile wawe na chama chao, mwisho wa siku waseme chama chao ndicho ambacho wameweke mgombea wao ambaye wanamtaka wao, lakini sio serikali ambayo wananchi imeoza, imeoza ambayo imeoza sio kidogo.
Mm.
Kwa Mwakilembe, leo kuna uapisho mkubwa unafanyika pale Kenya, na pia vile mahakama kuu ndio hiyo tena iko upande wa wananchi, wenyewe wanafuata sheria, na vijana wamesema wanaenda mpaka pale Ikulu, kama wakufia watafia pale, watakula chakula cha mchana pale, hakuna atakayeapishwa leo.
Mm.
Leo ni vurugu mwanzo mwisho, Ruto must go.
Du. Haya bwana,
Haya
nakushukuru.
haya.